Tangu ujana wake, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Nisikilize kwa makini. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kule nyuma Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anamuona Goliath, anamtukana Mungu ambaye anamtumikia, anamtukana Mungu ambaye anampigia goti. Anashangaa hivi nguvu za Mungu ninayemtumikia kweli Mungu hawezi kumuua yule Goliath? Sikiliza, Daudi akaja anaanza kujipanga kwenda kupambana na Goliath. Ghafla anakutana na idadi mkubwa. Anaambia akaja anamwambia, wewe kijana unakwenda wapi? Na kujua kiburi chako. Umekuja kujitazama vita. Sikiliza, siku zote kile kilichowekwa ndani yako, vita ya kwanza inapoanza inaanziaga nyumbani. Hujanielewa? Nasema hivi, Eliabu alikuwa ni kaka wa Daudi, lakini ndio wa kwanza ambaye alimwambia maneno magumu sana, magumu sana. Lakini Daudi alitumia hekima nzuri sana ya kumjibu. Kwa nini? Alijua hii ni vita ya kifamilia. Kinachotafutwa ni nafasi ya kumuua Goliathi. Nasema hivi, inawezekana unao uwezo wa kumuua Goliathi, lakini hujapata chance ya kwenda kupambana na Goliathi. Hujanielewa? Nasema hivi, ile kwamba una akili sana, una akili sana, haina maana unaweza kusoma chuo mpaka ufuate sheria na taratibu, kwamba usajiliwe uingie kwenye mfumo ndio uanze kusoma. Kwa hiyo Daudi ingawa aliona kabisa Goliathi anaweza kumuua, anaanza kukutana na vita vikubwa sana vya kifamilia. Vita ya pili, angalau sasa 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu, huwezi wewe. Neno huwezi linatoka kwenye kinywa cha mfalme ambaye wengi mnamtazamia, wengi mnamwangalia. Mfalme anasema, ndugu, wewe kijana, nikikuangalia wewe ulivyo, huwezi wewe, huwezi wewe, huwezi kabisa. Never. Ametamkiwa huwezi. Nani atamka huwezi? Ni mfalme mkubwa kabisa wa eneo. Anamwogopa Goliathi. Lakini Daudi akiangalia vizuri, anasema, mimi nikimwangalia Goliathi naweza kabisa uwezo wa Mungu ninayemtumikia anaweza kumshusha. Lakini anakutana vita vikubwa sana vya neno huwezi, huwezi. Kuna karama kubwa sana ambayo Mungu ameweka ndani yako, lakini vita ni vikubwa sana, unakutana neno kwamba huwezi. Huwezi kutoboa kwenye hiyo karama, huwezi kutoboa kwenye hiyo elimu, huwezi kutoboa kwenye hiyo familia, huwezi kutoboa. Angalia Daudi akaona, sawa, Sauli, isiwe shida, isiwe shida, kwa sababu target yangu sio kupambana na wewe, target yangu ni kwenda kupambana na Goliathi. Mstari unaofuata anasema hivi, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Mtumishi wako alimua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti akijaliwa ataua mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi ndo anajua kwamba Mungu wake ni Mungu wa majeshi aliye hai, lakini Sauli hatambui. Nasema hivi, wewe ndio unayejua kwamba nguvu ya Mungu alikufikisha hapo, lakini wengine hawajui. Kwa hiyo songa mbele. Wewe ndio unajua kwamba Mungu amenitoa wapi, kwenye mapito kiasi gani mpaka amenifikisha Singida. Kwa hiyo sitakuwa na mashaka nikutana neno siwezi. Natambua kabisa alinifikisha hapa, bado ana uwezo wa kunifikisha Kanaani. Alinifikisha pale bahari ya Shamu, ana uwezo wa kunifikisha nchi ya ahadi. Najua kabisa alinifikisha Singida, ana uwezo wa kunipeleka Dar es Salaam. Najua kabisa alinifikisha diploma, ana uwezo wa kunipeleka degree. Najua kabisa alinifikisha degree, ana uwezo wa kunipeleka PhD. Najua kabisa alinifikisha elimu hii ya chuo kikuu, ana uwezo wa kunifikisha hatua nyingine. Najua kabisa Mungu ninayemtumikia alinifikisha Tanzania, ana uwezo wa kunipeleka nje ya nchi. Kwa hiyo songa mbele, haijalishi ni mangapi wako nayo, songa mbele. Wakisema ndugu vipi? Tambua kabisa Mungu alinipigania kule porini, ana uwezo wa kunifikisha hata kwa huyu Mfilisti ambaye wengi mnamuogopa, wengi mnasema siwezi. Natambua nguvu za Mungu ninayemtumikia, sitaogopa nikiambiwa siwezi, kwa sababu najua nguvu ya Mungu ninayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari unaofuata wa 37. 37. Anasema Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Daudi baada ya kuongea yote yale kuongea, anakutana neno jingine. Sauli ndo anakuja baada ya kuongea. Angalia Sauli anakuja kuongea. Anasema hivi, Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Yesu asifiwe. Haleluya. Sauli ambaye alisema huwezi, huwezi, huwezi kutoboa, alisema huwezi. Daudi akasema okay, Sauli, hebu leta kiti, vuta kiti. Na mimi nivute kiti, tukae hapa chini kwanza. Halafu nikuelezee historia ya huyu Mungu ninayemtumikia. Aliponipitisha jana, aliponipitisha form 4, aliponipitisha form 6, aliponitoa kwenye nyakati ngumu, aliponitoa diploma, aliponitoa cheti, akanisogeza mpaka degree. Hebu sogeza kiti Oneshe nguvu za Mungu ninayemtumikia. Akasema hivi, Bwana aliyeniokoa na makucha ya dubu na makucha ya simba, oh,